Tumalize hii mambo ya bursaries.
Na wito umetolewa kwa serikali kubuni mikakati kabambe ya kukabiliana na aina mbalimbali ya maradhi ya saratani. Vijana chini ya vuguvugu la Helping Hand for Development likiongozwa na mkurugenzi Elijah Ndegwa wametoa wito huo walipotembelea baadhi ya waathiriwa katika sehemu ya Narumoru, kaunti ya Nyeri. Kwenye ziara yao, kundi hilo la vijana liligundua kuna waathiriwa wengi ambao wanaishi maisha hohehahe baada ya kuuza mali yao yote kugharamia matibabu yao na jamaa zao walioathiriwa na saratani. Walipeana msaada wa vyakula na pesa kwa baadhi yao.
Nilishikwa na ugonjwa wa kansa na nilipitia makubwa sana. Kwa hivyo hebu niseme ni asanti kwa kuwaleta hawa kikundi kikuja kinisaidie, kwa sababu niko karibu kuresign, niseme sitatibiwa tena kwa sababu pesa tu hatuna. Tuliuza ng'ombe, tukauza kila kitu, kwa hivyo hatuna kitu.
Tumekuja kuwasaidia na msaada kidogo tu ambayo tutaweza. Tumekuta wengi wamedhoofika kwa sababu matibabu yameweza kuchukua mali zao, wameuza ng'ombe ambazo zinawasaidia katika kunywa maziwa. Familia zao zimeuza zingine mashamba. Tunaomba serikali pamoja na watu ambao wana huruma na moyo wa upendo, mkubali tukuje kuona hawa mama tuwasaidie. Wengi wao kama huyu anahitaji matibabu, lakini kufikia mahali amefika alikuwa amekufa moyo kwa ukosefu wa pesa.
Na mtu akiambiwa aende chemo ni pesa, tunashindwa hata kulipa kadi ya NHIF. Kama mimi nilikuwa na duka, nilikuwa business woman na sasa sina kitu. Mimi nakaa kwa nyumba juu pesa ziliisha. Na ningeuliza serikali watusaidie juu sasa duka imeisha, huna chakula na ni watu wengi kwa hii kijiji wako hivyo.